E bwana, jeshi la polisi nchini limesema linaendelea kufanyia kazi madai ya kutekwa kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole yaliyotolewa na ndugu zake kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa jana Oktoba 6 mwaka 2025 na msemaji wa jeshi hilo David Misime. Polisi imesisitiza kuwa uchunguzi unaendelea ili kubaini ukweli wa tukio hilo. Aidha, jeshi la polisi limesema linamsubiri Polepole ajitokeze na kuripoti katika ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI kama ilivyoelekeza Septemba 15 mwaka 2025 wakati lilipotangaza kufungua jalada la uchunguzi kuhusu tuhuma zilizotolewa na mwanasiasa huyo. Polepole alijiuzuru nafasi ya ubalozi Julai 13 mwaka 2025 akieleza kuwa hawezi kuendelea kushiriki katika uongozi usiozingatia utii wa katiba, haki, maadili, utu na uwajibikaji. Usiku wa kuamkia Septemba 6 mwaka 2025, taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kuwa Polepole ametekwa baada ya nyumba yake kuvunjwa na watu wasiojulikana. Picha mjongeo zilizochapishwa mtandaoni zinaonyesha milango na geti la nyumba hiyo vikiwa vimevunjwa, huku damu zikionekana kutapakaa ndani na nje ya nyumba hiyo inayodaiwa kukaliwa na Polepole. Geoffrey Polepole alijitambulisha kama mdogo wa mwanasiasa huyo. Alizungumza na idhaa ya Kiswahili ya BBC jana Jumatatu Oktoba 6 mwaka 2025, ambako wamedai kuwa wamekuta nyumba hiyo ikiwa imevunjwa na damu zikiwa zimetapakaa ndani.
Hali ni mbaya, hali ni mbaya, tumekuta damu nyingi sana zimemwagika.
Poleni sana. Je, mlipata vipi taarifa ya tukio hili?
Sasa mwenye nyumba alitupigia simu asubuhi kwa sababu ana kijana wake yuko maeneo ya hapo karibu. Yule kijana wake akampatia taarifa yule mwenye nyumba ambapo tumepanga ile nyumba kama familia. Sasa yule mwenye nyumba akatujulisha kwamba kuna tukio limetokea kwenye hii nyumba hapa nyuma yake, akasema kama tuna taarifa yoyote. So sisi tukamwambia hatuna taarifa. Ndio tukaanza kufanya jitihada za kuweza kufika hapa kwenye hii nyumba.
Mara ya mwisho umeonana naye ama kuwasiliana naye lini?
Mimi nimeongea naye jana usiku majira ya saa 2 usiku.
Alikwambia nini?
Na tulibadilishana mawazo kadhaa. Hakuniambia chochote zaidi, aliniambia tuwe makini sana kwa sababu hali sio nzuri.
Hata hivyo, jeshi la polisi limeeleza kuwa bado linamsubiri Polepole afike ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI ili kutoa maelekezo kuhusu tuhuma mbalimbali alizozitoa kupitia mitandao ya kijamii.
Jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa kuwa bado linaendelea kumsubiri ndugu Humphrey Polepole aripoti katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Ndugu Humphrey Polepole alitumiwa barua ya wito kwa mujibu wa sheria za nchi aripoti katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili atoe maelezo kuhusiana na tuhuma mbalimbali alizozitoa kupitia mitandao ya kijamii, lakini hadi leo hajatekeleza maelekezo hayo kwa mujibu wa sheria.
Septemba 15 mwaka 2025, jeshi la polisi lilitangaza kufungua jalada la uchunguzi dhidi ya tuhuma zilizotolewa na Polepole, ikibainisha kuwa baadhi ya madai yake yanaashiria uwepo wa makosa ya kijinai. Na nukuu, tuhuma hizo zinahitaji ushahidi wa kuthibitisha ili itakapowasilishwa mahakamani hatua za kisheria zichukuliwe. Jeshi limekuwa likifanya jitihada za kumpata Polepole ili atoe maelezo na vielelezo vitakavyosaidia kuthibitisha tuhuma hizo, ilieleza taarifa hiyo ya polisi. Aidha, jeshi la polisi limemwelekeza Polepole ambaye aliwahi kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM kufika katika ofisi ya DCI kutoa maelezo kuhusu madai aliyotoa hadharani kupitia mitandao ya kijamii. Lakini Humphrey Polepole alizungumza baada ya kuitwa, ambako alisema kuwa hatua hiyo ni dalili njema kwa jeshi la polisi kwamba limeanza kuchunguza viashiria vya makosa aliyobainisha. Hili ni jambo jema na huu ni upande mmoja, lakini upande wa pili ni ujanja ujanja. Wanasema wamenitafuta bila mafanikio, lakini kama polisi hawana namba yangu, wangeuliza Wizara ya Mambo ya Nje, wangenipata kwa urahisi.
Mimi najibu simu na jumbe mara nyingi nikiwa kwenye mazingira rafiki. Aliongeza kuwa wananchi wamekuwa waoga kufuatia hali ya kisiasa, jambo linalompa mashaka makubwa, lakini yeye ataendelea kusema ukweli bila uoga. Hii ni Mwananchi Digital, endelea kutufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali ili uweze kufahamu mengi yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tafadhali baki nasi.